Sawa. Mimi nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akutangulie, akufanyie wepesi, jambo lako liende limenyooka hivi.
Ah, sawa. Inshallah.
Haya, baadaye mume wangu.
Haya.
ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH,
Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Ndio sio? Allah akuzidishia kwa baraka bwana. Tumpe mikono jamaa ndugu yetu, sawa? Tumpe mikono leo jambo lake likawe la kheri. Allah amelipokea na sisi tumtangulizie ndugu zetu kwa dua kwa kila kitu inshallah. Kama tayari nimpe mawaidha kidogo mawili matatu bwana huyu ya kwenda kukaa na mwenzie vizuri nyumbani, na tulio hapa kama tumebahatika kuoa inshallah, hatujabahatika Allah atupe pesa tukaoe na sisi inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu zangu Waislamu katika imani, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kwamba jambo la ndoa ni jambo la kheri, jambo ambalo lililetwa katika hii dunia kwa lengo la ibada kama ibada ya ndoa. Mke na mume wanapooana basi wanakuwa wameingia katika nusu ya dini. Leo huyu bwana amechukua mke ameoa, lakini mkewe huyu aliyemuoa, shekhe, imani yako nia yako isiwe kwamba nimeolea kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani unakuja utamkufuru Allah. Isije kafikia hatua kwamba Ramadhani inapoingia na wewe mke umemwacha. Unatakiwa udumu na mke wako, uwe kwa nia moja, Allah awajalie kheri mpaka mtapofanikiwa kupata watoto, vijukuu, vitukuu, Allah awapeleke kwenye mambo ya kheri. Na tukisema ndoa tusizungumzie ndoa tu watu wanaoleana ndoa kwa ajili za uji ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ndoa kwa ajili ya kwenda kufunga, baada ya ndoa wanaacha, baada ya Ramadhani wanaachana. Kitu hiko Mwenyezi Mungu hapendi inshallah. Kwa hiyo kama unamuoa mke wako shehe wangu, ukatulie naye shekhe, sijui umenielewa. Allah akuzidishie, kama una huyu mpate mwingine na mwingine, wanne kwa Waislamu tunaruhusiwa.
Inshallah.
Ehe. Kwa hiyo ndugu yangu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu, usije ukatamka talaka kwa mkeo, ni dhambi, Allah hapendi. Na tunapokuja kuizungumzia vunja jungu, na mamangu,
Ustazi, samahani sana we baba. Hebu muache baba akamchukue mkewe.
Sawa, namalizia kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha kuambia, Allah akufanyie wepesi bwana wewe kwenye ndoa yako.
atakukeshesha hapa Huyu mwenzako anajua watu wamefika mpaka huko anahutubia. Angejua kampa wachache asingepata shida.
Mkaishi miaka mingi.
Ustazi.
Na mama,
Hebu muache akamchukue mkewe. Na wewe mchukue shemeji yako mpeleke ndani akamchukua mkewe.
Mama, namalizia kidogo, ngoja kidogo. Tunapozungumzia swala la vunja jungu, hatuzungumzii kuvunja jungu kufanya mambo yaliyo maovu, kufanya mambo yasiyo mazuri.
Jamani.
Maana ya vunja jungu, tutoke hapa tukiangalia chakula gani ambacho nilikuwa nikikipenda katika miezi ya kawaida, basi ile siku kabla ya Ramadhani, basi ukitumie kile chakula. Na wanaruhusiwa wale wenye ndoa waliofunga ndoa siku hiyo mchana kufanya jambo lao, lakini ambao bado wapo kwenye ndoa hamruhusiwi kuvunja jungu hilo. Jungu lenu mtalivunja nyinyi, kula vyakula vizuri, kufanya mambo yaliyo ya kheri.
Eh, baba, kama utaondoka mwenyewe nitakufukuza.
Inshallah jamani, basi tusome dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Ya Rabbi, tunakuomba hii ndoa ukaifanye ikawe ya kheri. Ya Rabbi, tunakuomba maharusi walioana hapa sasa hivi leo hii wakifika nyumbani kwao wakaachane. Ya Rabbi, wakaachane na mambo mabaya, wakafanye mambo yaliyo mema. Ya Rabbi, tunakuomba bwana harusi umpe mshipa mkubwa kumzidi babu yake. Ya Rabbi, ya Rabbi, mshipa afahamu, akajifahamu, akajitambue, akamtunze mkewe. Ya Rabbi, tunakuomba ndoa hii isiwe ndoa tu, kesho na kesho kutwa tuje kusoma dua watapozaliwa watoto. Ya Rabbi, tunakuomba watu wakaishi miaka mingi, miaka 100 na ya Rabbi wakafanye ibada zako. Ya Rabbi, tunakuomba wafanye mambo yaliyo heri. Ya Rabbi, tunakuomba wakafanye mambo yaliyo ya maana. Ya Rabbi, tunakuomba akina mama waliokuwa uani wasiolewa wakaolewe. Ya Rabbi, wenye mikopo ukawanusuru wasende kukopa. Ya Rabbi, tunakuomba wale wa mama waliokuwa uani kama wana mambo yao yakausha damu sijui nini waachane nayo. Ya Rabbi, ya Rabbi, alhamdulillahi rabbil alamin jamani. Haya inshallah jamani.
Sasa shehe wangu.
Haya inshallah.
Shida mimi nimpeleke ndani kwanza.
Haya inshallah.
Harusi ya Bwana Kitana na Bibi Maimuna.
Bwana harusi Kitana na Bibi Maimuna, katika ndoa yenu Mungu awabariki. Ashekh Mtima Kipofu na wote walohudhuria twaomba salama.
Jambo limekuwa kwa heri na baraka.
Sasa shehe wangu.
Ehe.
Jambo ndo lishaisha hapa.
Mchele vipi shehe wangu?
Ah, mchele shehe wangu hatujapika hapa.
Ah, mjapika mchele.
Hatujapika mshe wangu.
Haya basi inshallah ndugu yangu naomba uniongoze.
Ah, inshallah inshallah.
Wewe ndio wenyewe haraka haraka utaka kula tena. Wewe vipewa kula tena.
Huyu bwana mzee wetu bwana.
Viatu vyangu inshallah umeniwekea ndugu yangu.
Hapa chini shehe wangu. Shika tu kidogo kidogo hapa.
Jamani, mbona kaolewa jamani? Ndio nana anatamba naye. Mwanangu kachoka ninio.
Basi inshallah sisi tuombe dua maharusi wetu waende salama jamani.
Inshallah.
Hawana nenda salama, hana hata shida.
Tuombe dua inshallah. Ndio huku mbele.
Eh, huko huko mbele.
Haya inshallah.
Huyo atembeaga paka barabarani mwenyewe leo alifanya hapa hapa juu na kiasi anapita.
Ndugu zangu Waislamu katika imani.
We baba, hela nimekupa hiyo, kaitumie vizuri ule ushibe.
Mwenzetu leo amefunga ndoa. Allah akatujalie na sisi tusioa, tuoe, wasiolewa waolewe.
Na wewe uoe.
Wale wengine wanaodangadanga mabarabarani, wapi huko Allah wanusuru, wapi waume.
Asa upe mkeo.
ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQLLAH.
Yenu jana. Hey. Salamu alaykum.
Salamu.
Wema.
Kwema, vipi wewe?
Tumekuwa kwenye shughuli hapo mtaa kati hapo shoga yangu, mbona sijakuona hujaalikwa?
Shughuli?
Ndio, au shughuli zenu majirani zako. Tumetoka kwenye ndoa hapo katikati hapo. Shehe Kitana leo kaoa muda sio mrefu.
Bwana harusi Kitana na bibi Maimuna, katika ndoa yenu Mungu awabariki. Ashekh Mtima Kipofu.
Kutoka huko. Ambie.
Sawa. Ila ukienda huko usichelewe kurudi mume wangu. Si unajua inabidi tutumikie saba yetu.
Najua mke wangu. Nitawahi kurudi.
Sawa. Ila ukishafika pale gengeni, mwambie akupe viungo vyote vya pilau. Usisahau mchele nusu, na nyama nusu.
Mchele nusu Nyama nusu.
Kingine mume wangu, pitia basi kwa mama Aisha pale na ndee la mchezo.
Tumetoka kula mchele.
Kitana?
Ehe, Sheikh Kitana huyo mumeo. Kwani hapa mtaani kuna Kitana wangapi?
Hapana. Mume wangu mimi hao, mimi sina taarifa. Sio kweli. Hawezi kufanya hivyo bila kuniambia mimi.
Subiri kuambiwa mimi ndo nasepa kama ifuatavyo.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Tumwachie 10,000.
Sawa.
Kweli. Wewe ukishafika mwambie hii pesa anatoa Mai, atakuwa kashaelewa.
Basi sawa, nitapitia nitamwachia.
Basi kwa baadaye. Usichelewe basi.
Bwana harusi Kitana na bibi Maimuna, katika ndoa yenu Mungu awabariki. Ashekh Mtima Kipofu na Nadua, wote walohudhuria twaomba salama, jambo limekuwa kwa heri na
Sishituki moyo wangu, sishituki moyo wangu. Hey, nitapata mwingine atojali shida zangu, atojali shida zangu. Duliwamie. Nipe pesa.
Wewe umechelewa afu nakupigia simu upokee.
Uliponipigia simu tu nikaka simu chaji, mimi nikatoka cha nikaja huko. Haya, vipi hizo kanzu mkononi kwema?
Kanzu hii nimetoka kuichukua hapo kwa Sheikh Kitana.
Kwa Kitana.
Yeye ananiambia anaenda kuolea mara moja na nimezitoka kuzichukua hapo na nazo nyumbani.
Mwenyewe nimetoka kwenye shughuli yake.
Na ulikuwepo?
Au mimi nikose. Si amemua yule Maimuna ndugu yake na Zaidu yule.
Ndugu yake na Zaidu.
Ndio Maimuna yule mrefu mrefu huo mjui ndugu yake Zaidu, dada yake yule. Mwenyewe nakwambia Sheikh Kitana amepata 2 wives. Hapo nimeongea Kiingereza hapo. Yaani namaanisha ya kwamba ameoa wake wawili.
Acha.
Hey, anajimudu.
Haya sawa, hamna shida bana.
Haya vipi baby, inakuwaje?
Ah, okay.
Mpaka uhesabu siku gani hesabu mwenyewe. Sipendi bwana. Ah, sasa mpa. Napata wazimu. Sasa mbona 60,000 jamani?
60,000. Hapo 40,000 nitakupa kesho.
Sawa. Ah, baby, lakini naomba kitu kimoja. Baada ya kumaliza tu shughuli yangu ya kuvunja jungu, nataka nikavunje jungu na wewe. Jamani. Sasa mbona nasikitika?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe mimi ndo maana kupenda di jamani. Jamani duli. Hapo mtu aje aniibie mpenzi wangu anajitaka jitaka. Cheza na mimi Adela wewe. Ah, Adela wa di. Sasa mpenzi wangu,
Basi sawa, mimi nawahi mtaani.
wewe tuongozane. Mimi naweza huko juu. Na kaka zangu za kutangaza shughuli yangu kabla haijaisha. Tuongozane. Wakiniibia. Ndio kama ndo sikia ndoa nakwambia wapi Adela?
ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH.
Bi Muhammadu dama karaman ankarahu wa qarubuna bidhikri kauthahu. Bubi biqalbi biqalbi billabi adhim.
Shemtima.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi shehe?
Kumbe kuna mtu shehe wangu hapa.
Ah, nilikuwa napita hapa.
Ndiyo ndugu yangu.
Ila nikaona sio vizuri nikakaa kukusikiliza kidogo.
Ah, inshallah karibu sana bwana. Sisi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndo vitu vyetu tunavyovipenda bwana.
Salam. Ndio, sawa sawa.
Ehe, basi mimi nachanganyikiwa kweli naposikia maulidi ya Mtume huko yanafanyika, nikisikia hata kama usiku nimetulia nyumbani nikisikia tu huko nagombana sana na dada yangu, natamani anipeleke hayo maeneo.
Ndio. Ah, sasa Shemtima, hiyo ni neema.
Ndiyo shekhe wangu. Ndiyo shekhe.
Umepewa neema na Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe napenda unachokifanya.
Alhamdulillah. Ndiyo shekhe wangu.
Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia Shemtima, watu wengi waliwao huwa wana kudharau sana shehe wangu kwa kile unachokifanya, lakini kwangu mimi naona Mwenyezi Mungu amekupa neema kubwa sana, na niko hapa kama utojali na jambo nataka nikuombe ushauri, labda
Ndiyo.
unisikize, na baada ya hapo nijue nini nafanya shehe wangu.
Ndiyo.
Ehe, maana najua kivyovyote inaweza ikawa mwenzangu umejaliwa neema nyingi.
Bila shaka shekhe wangu, atachonijalia Allah kukujulisha nitakujulisha shekhe. Kwa hiyo chochote unaweza ukanijuza ndugu yako, wala usijali.
Basi shehe wangu, mimi niko na swala moja kwamba nilikuwa nakuuliza, hivi ni mwanamke gani sahihi ambaye anayefaa kuolewa?
Naweza nikajibu swali lako shekhe, lakini sijajua ukimaanisha nini kwamba kila mwanamke ulimwenguni